Wa Mawengi, nipo na Pasi Milioni. Pasi Milioni leo baya ubwela hapo ameitika bana.
Ndio kawaida yetu sisi, ndio watu wa football, na kama unavyoona tuko wengi, tuko faa kweli kweli. Kila unayemuona ana tiketi yake. Wana Simba, hii ni mojawapo ya sikukuu zile kubwa Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Kutoka sikukuu ya Uhuru inayofuata ni hapa kakangu. Tumefarijika sana wana Simba tu. Mwitiko ni mkubwa mno, kubwa mno, yani furaha tosha wana Simba. Tunakutana wa sehemu mbalimbali nje ya Afrika, tupo hapa kakangu.
Hili linaashiria kuwa msimu unaokuja mnafanya vizuri sana.
Ndio maana yake namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana mwekezaji wetu katutafutia kikosi chenye ubora wa hali ya juu. Tuna enjoy wana Simba, ndo kama hivi. Tuko kwenye mtoko, tuko kwenye sikukuu yetu kakangu.
Leo nani ambao anakuvutia sana uwanjani kwenda kumuona? Maana yake hujaiona full game.
Basi kudanganya mimi timu nzima na hamnao kweli kweli, yani nataka niwaone usajili tuliofanya. Kimbunga hiki, kimbunga Mo kimewapitia wengi, kimepita kona zote, si Nigeria, Burkina Faso, kona zote kimepita kakangu. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni nenda kufuata faraja kuiangalia Simba yangu inakokwendea kakangu.
Leo pasi ngapi zitapigwa?
Kwanza milioni 900 mpaka bilioni kadhaa leo ndo naona mambo yanakwenda tofauti leo. Leo burudani, burudani, furaha tosha kaka.
Dennis kwa msamaha.
Ndio maana yake Simba timu kubwa, lazima ombe msamaha. Kama mimi nishamsamehe, si umefundishwa kusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo ndo kama hivi tumemsamehe. Yalopita si ndwele, tugange yajayo kakaangu.
Hivi hii inaashiria kuwa Ally Salim hamuamini paka kumuongezea mlinda mlango mwingine baada ya Blacklet kuumia.
Hapana, Simba timu kubwa, lazima uwe na wachezaji wenye weledi wa hali ya juu, akiwepo na Salmin, ndo kama unavyomuona timu yetu ya taifa yupo. Kwa lazima tumuongezee watu kidogo wenye experience ya hali ya juu. Kwa hiyo ndo kama unavyotuona kakaangu.
Kwa hiyo hii ni kuongeza experience, maana yake mna mashindano mengi sana.
Ndio maana yake, na kama unavyoona na timu yetu ni kubwa, ishatoka kwenye mambo yale kaukankuvae. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu atajituma kwa kadri ya uwezo wake tu kakaangu.
Neno moja kwa wana Simba.
Mimi nawapongeza na washukuru sana wana Simba, namshukuru sana Mungu wangu. Tumekuja kwa wingi sana uwanjani, kwa kweli nimesikia faraja tosha, hasa mimi mzee wa mipasi bilioni nimefarijika sana. Nawapongeza wote wana Simba zangu wote popote walipo kakangu.
Leo ni burudani.
Kama kawaida mambo shega leo, mambo shega.
Okay. Na shabiki anasema kuna usumbufu ambao unaendelea sasa hivi hapa wa N-card. Naona nanilia iendi hapa, msafara uendi hapa. Watu wanalalamika kuwa N-card zinasumbua sana hapa. Masaa mangapi umekaa kwenye foleni?
Hapa sasa hivi nimemaliza masaa 3. Nilikuwa kule mpaka hapa sisogei. Kuna mtoto pale namuona hajawahi kusogea. Yaani kila saa tunasogea, yule pale mtoto hajasogea. Imagine hiyo ni N-card, sio mara ya kwanza. Sisi tunakuja hizi mechi sana. N-card wanazingua, kama wameshindwa kazi waache. Watafute TFF watafute mfumo mwingine hapa. Watu wanaumia. Tuna watu wageni wanatoka nje huko, wanakuja Zanzibar, wanatoka Zanzibar, wanakuja wazungu. Wakutana na hii adha hawawezi kurudi tena. Hiyo serikali inatakiwa ijitathmini.
Kwa hiyo ni mpangilio mbovu ambao
Yaani mfumo wa N-card hapa hufai. Hapo haifai, hauna uwezo, ni mdogo. Watu wenzetu kwa wameshaendelea hapa, tulikuwa tushaingia ndani zamani. Mimi nataka nikaangalie show sasa hivi. Sio kwamba naenda kuangalia game, naenda kuangalia show. Sijaona show. Sasa nafanyaje? Imagine. Umeona? Kwa hiyo mwanangu, mfumo serikali inatakiwa uingilie kati, wabadilishe mfumo huu, wanapoteza mapato, wanapoteza watalii. Mzungu hawezi kuja hapa, ametoka Zanzibar amekuja hapa, eti akaa hapo masaa 3 anataka kuingia uwanjani. Huo ujinga, hawezi.
au labda washabiki mmekuwa wengi sana.
No, no, no. 60,000 tuko hapa. Ina maana huu uwanja unaweza kuchukua watu 60,000. Maana yake lazima 60,000 tuingie kwa wakati. Hiyo ni changamoto ambayo serikali inatakiwa. Kabisa mwanangu. Yaani ni hivi, tunahofia kuwapoteza watalii. Watu wanakuja kuangalia matukio kama haya kutoka nje huko. Wanakuja, tuna marafiki zetu wanakuja hapa. Wanatoka Zanzibar, wanatoka Botswana, wanatoka wapi, Malawi, South Africa, mikoani. Mtu anakuja hapa amelipa tiketi vizuri VIP, anaingia ndani kule, anakuja kuingia, anakuja anakuta mechi kipindi cha pili. Amejipanga mstari hapo toka asubuhi. Hiyo sio issue.
Kwa hiyo huu ni mfumo mbovu ambao sasa hivi ambao unatumika hapa.
Huu mfumo wa N-card sio wenyewe. Huu wanazingua. Watafute mfumo mwingine wa kuingia hapo. Hapo tu unapoona hapo. Hapo mwanangu tu changamoto. Hapa kuna watu wachache lakini mimi kuja kufika hapo saa 12.
Neno moja kwa viongozi wa Simba, hichi kinachoendelea kwa sasa hivi.
Sasa unajua kwa neno moja kwa viongozi wa Simba ni kwamba sawa, wao waangalie hii tamasha ni la kwetu sisi. Hatutaki kupoteza hii na watu tusiumie. Hii ni kama sikukuu. Mimi nimetoka hapa leo siku yangu ya kuzaliwa, lakini nakuja kukaa hapa juani, nimepigwa jua kinoma. Mpaka birthday yenyewe ina expire. Yaani ni kwamba watafute mfumo wa sisi kuingia ndani kwa uwepesi. Kwa sababu tumeshakata tiketi, tiketi zishaisha.
Okay, shukrani sana.
Poa poa mwanangu.